I was put in a Subaru and taken round around Mwea up to around the time he finished his speech. And these fellas released me. So I was not able to attend the meeting, but my people really did represent me because they were asking where is their member of parliament. To an extent where the president was very angry. But let me say that the president came to Embu. One of the things that he was coming to do was a very funny thing because 2 days before he came, a stage that has been in use for close to 2 years. People were removed as a bus stage. People were chased out of the stage. It was cleaned up, painted afresh, so that the president can come and open it officially. He was also there to relaunch the market that we had already launched.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. We kama ni ukweli kabisa ya kwamba William Samoei Ruto waliweza kushika huyo mbunge wa kule Mwea na kuweza kumzuia kwa wiki nzima ili hiyo ziara iweze kwanza kufanyika Mount Kenya, itakuwa ni shida kubwa sana. Mjua watu wa Mount Kenya huwa hawavote in, huwanga wana vote out. Sikiza hii video.
Mulima, they don't vote for anybody. They don't vote in, they vote out. They don't vote for, they vote against. And if that trend goes on, they will vote against somebody. Who is that person?
I wish that we have this president for at least for 25 years. He, no, mali angine iko miaka mingi sana. So if we have this nchi itabadilisha.
Until I realized the affordable housing is a fraud. It's a business venture between the president and Devki to sell cement, to sell steel, to sell mabati. I stopped defending it.
Well, Devki is not here to defend themselves.
No, no, he's not here, but I'm just saying.
Yes.
Tulikuwa walimu wake, na anajaribu kutumia ile ukora yenye tulimfundisha ati kutumia kwetu sisi. Unajua hiyo lugha anaongea, sisi ndio tulikuwa tunamfundisha, namwambia basi enda sema hivi hivi hivi. Uhuru Kenyatta akaogopa mpaka hakuenda Mount Kenya. Sasa wewe unachukua ile script mwalimu akufunza, unataka kutisha naye William Ruto ambaye alikufundisha.
Yes, hapa huwezi sasa ulizwa ni nani victim na nani criminal. Umeshajua kama wao wenyewe ndio wanaadmit ya kwamba walifunzwa njia ya kutoa mpaka aliyekuwa rais, okay, wakati ule akiweza kusupport Raila Amolo Odinga, yani propaganda ambazo wanga wanazizungumza. So wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua ni expert wa kutumia ukora ambao walimfundisha. So wanaadmit ya kwamba hao wote ni bure. Nataka uone hii video, hao watu hawatarudi. Kama President William Samoei Ruto, yes, ni president na anafanya campaign akuwe president. Sasa unashindwa, si ongoje kwanza afanye kazi. Sie ni rais, tuko almost 2.5 years. 2.5 years hatujafanyiwa kazi, na sasa anafanya campaign ya kukuwa president. Na ukiwa president tena unafanya campaign ya kukuwa president. Kazi ya kufanyia wananchi kazi itakuwa lini? Tutakuwa na hiyo time lini? Sikiza hii video napoendelea.
Watu wa Othaya, si ndio? Nasikizeni, leo mimi sijakuja hapa siasa. Siku ya siasa iko siku yake. Leo tumekuja hapa mambo ya maendeleo ya Nyeri County. Tumekujia mambo ya barabara, tumekujia mambo ya stima, nimekuja kuanzisha soko yenu hapa, tumekuja kupanga mambo ya elimu ya watoto wetu na mambo ya kilimo, si ndio? Saa hizi tuwachane na siasa ya kubishana. Saa hizi ni tufanyie kazi hawa wananchi. Mambo ya siasa itakuja siku yake. Na nyinyi wananchi, si nyinyi ndio mmetupatia hizi makazi? Si mmetupatia MCA kazi yake? Si mmepatia mbunge kazi yake? Si seneta ako na yake? Si gavana ako na yake? Si hii mlinipatia yangu niko naye? Si kila mtu afanye kazi jameni? Si pale 2027 mtakuja kusahihisha mtihani ya kila mtu? Mwenye amepita, mwenye amefanya vizuri mnampitisha. Mwenye ameanguka mtihani aende nyumbani. Iko problem?
Si nyinyi ndio mtasort out? Iko haja ya kulumbana saa hizi? Hakuna haja. Kila mtu afanye kazi yake, si ndio? Mimi ile mlinipatia mkaniambia enda nyorosha elimu. Elimu nimenyorosha, nimeweka CSC, CBC mtaratara mzuri, nimeajiri walimu 76,000, nimeweka pesa kwa university na TVET, kilimo nimenyorosha, mnapata mapato zaidi, barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima, hakuna problem. Ama namna gani jameni? Ama mnasemaje Othaya? Si mambo ni namna hiyo? Iko haja ya kugombana? Iko haja ya vita? Iko haja ya fitina? Iko haja ya ugomvi? Tuendelee namna hiyo, hakuna problem. Okay. Nimeambiwa ya kwamba iko stadium hapa. Nimeambiwa iko stadium hapa. Sasa
Contractor alipewa akatoroka.
sasa mnajua sasa sijui nitafanya namna gani. Unajua ile ya Ruringu ilikuwa imekwama. Sasa nimetafuta pesa, nimeanzisha kukwamua ya Ruringu. Sasa mnasema tena hii ya hapa ilikuwa imekwama. Sasa hii pesa nitatoa wapi jameni? Mimi naona nyinyi mnapanga kuniangusha mtihani. Eh? Haya, wacha ning'ang'ane, nitapambana na huyu Mount Kenya huyu. Wacha niende basi niangalie katika budget ya mwaka ujao kuanzia mwezi wa 6. Wacha niende niipangie. Si ndio? Mwezi wa 6 nitaweka budget kwa hii stadium yenu. Sawa sawa? Ndio nianze kujenga kuanzia mwezi wa 6 sasa tukielekea upande hiyo ingine. Tumekubaliana? Oh, ni community stadium. Oh, sio kubwa kama ile ya Nyeri huko. Ni community ndogo. So mnataka ianze lini?
Hii haiwezi kumaliza hata 100, ni kidogo sana.
Haya, hey. Hii mtihani iko ngumu. Haya. Ngojeni. Ngojeni. Si nyinyi mnasema ianze hiyo stadium. Sasa wewe bwana huyu, niko na PS wangu Bwana Elijah Mwangi. Huyu Mwangi ndio mtu ya kusimamia mambo ya michezo Kenya.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.